Nikuletee neno zuri sana. Nikisema neno zuri, ni neno zuri sana. Somo letu la leo, upako wa kuvunja nira. Piga kelele, upako wa kuvunja nira. Ongeza kwa nguvu zaidi, upako wa kuvunja nira. Unataka nira yako ivunjwe? Wangapi wanataka upako uje juu yao? Uwe ni mchungaji, uwe ni mwalimu, uwe ni mwinjilisti, uwe ni mtume, uwe ni nabii wa kweli, upako unakwenda kushuka juu ya kila mtu na nira zinakwenda kuvunjwa. Hebu tusome Biblia zetu katika Isaya. Tuanze tuangalie Biblia zetu katika Isaya. Naomba uchangamke pale ulipo, acha kulialia, acha kuhuzunika. Leo ni siku yako, Mungu ameifanya ili kukusaidia wewe na mimi ambao pengine tumechoka na kukata tamaa. Angalia Isaya mlango wa 10 mstari wa 27. Tena itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako, begani mwako, unaona, mwangu, mwako, na nira yake shingoni mwako, nayo nira itaharibiwa kwa sababu ya kutiwa mafuta. Haleluya, haleluya! Wapendwa, watoto wetu naomba watulie sasa, maana na wao wanakwenda kupokea upako na nira zinakwenda kuvunjwa. Nitakapoanza kuomba, kama uko nyumbani, naomba ukae mahali pazuri penye nafasi, usikae karibu na moto. Naomba watoto waweke sawasawa. Upako huu sio kawaida. Naiona nguvu hivi, naanza kuhubiri, naanza kuiona nguvu ya Mungu inaanza kushuka, sio kumimina, hapana, tunaenda kumwagiwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize wapendwa wangu mnaosikiliza mahubiri ya leo. Upako ni kitu gani? Upako ni nguvu za Mungu ambazo humwagwa, sio kunyunyiziwa, humwagwa ndani ya Mkristo aliyeamini, ambaye amekwama, amekwama, ameokoka, ametubu dhambi, lakini amekwama, shida zimemkwamisha, hawezi kuvuka upande wa pili, hawezi kwenda hatua nyingine, hawezi kusogea hatua nyingine. Upako unakuja sasa juu yake, unashuka juu yake kumsaidia ili avuke. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Wangapi wanautaka upako leo kwa jina la Yesu? Upako una watu watatu ambao wanaupokea upako. Walengwa, nimeomba tafadhali mnisikilize. Naomba mtoto wako uliyemzaa akae hapa ndani, kwa sababu upako wa leo unaenda kumiminika kwa watoto, unaenda kumiminika kwa watoto. Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe, wapendwa. Upako unakwenda kushuka kwa kila mtu, awe mchungaji kama nilivyozungumza. Upako una walengwa watatu. Mlengwa wa kwanza ni mfalme. Mfalme akichaguliwa kwa ajili ya kuliongoza taifa, kama Yehu aliyechaguliwa na Mungu kuliongoza taifa la Israeli. Yehu alipopelekewa habari na nabii ya kwamba Bwana amekuchagua ili wewe uwaongoze Israeli. Unaona Samueli, waraka wa Wafalme wa Pili mlango wa 9 mstari ule wa 6, tunaona yule nabii anampaka mafuta mfalme, anampaka mafuta Yehu ili awe mfalme. Sema amina, sema amina. Upako kwa mfalme una faida gani? Upako kwa mfalme faida yake ni hii hapa. Mfalme yeyote anapopelekwa, anapoitwa ili alitawale taifa lolote, anakuwa na nira ndani yake, anakuwa na nira zimemfungamanisha.
Nira za kishetani. Kwa hiyo upako anaopokea mfalme kwa kumiminiwa chupa cha mafuta, upako huo unatoka kwa Mungu mwenyewe, unaingia ndani ya chupa ya mafuta. Hatimaye yule mfalme sasa, ule upako, yale mafuta yaliyotoka mbinguni kwa Mungu, anapomiminiwa kichwani, yale mafuta yanaenda kufungua, kulegeza, kuondoa, kuvunja nira kwa huyo mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Hebu sikiliza. Kwa hiyo mfalme anapochaguliwa anakuwa na mapungufu yake. Bwana asifiwe. Lazima nira ipite ili kumsaidia. Mungu kwa baraka zake analeta upako kutoka mbinguni, anauingiza kupitia mafuta ndani ya mfalme ili kuvunja nira ziondoke. Namba mbili, upako ni kwa makuhani. Makuhani, ninapozungumza makuhani, mchungaji, mwinjilisti, nabii, mtume na wote hao unawafahamu, huduma zile tano, tunaitwa ni makuhani, tunaitwa ni wapatanishi wa wanadamu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wapendwa wangu, kuhani na yeye Mungu alimwambia Musa katika Kutoka mlango wa 29 mstari wa 7, alimwambia Musa, sasa Musa umtie mafuta Haruni na watoto wake kwa ajili ya ule ukuhani niliyowaitia kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sikiliza hapo hapo. Kwa hiyo Haruni naye pamoja na kwamba ni mtumishi wa Mungu, lakini alilazimika, watoto wanyamaze hapa, alilazimika Mungu kupeleka mafuta kupitia mkono wa Musa akiwapaka makuhani. Kwa nini? Kwa sababu kuhani na yeye anapoitwa katika kazi ya ukuhani ana nira. Bwana asifiwe. Ana nira, anazo nira. Kwa tusishangae leo kwamba kila mtu anakwenda kupokea upako. Ulipoitwa kuna nira zinazuia usifanye kazi ya Mungu vizuri. Tunatamani tupige hatua nzuri, watu wengi waje kwa Yesu. Tunatamani tufanye miujiza kwa sababu Yesu alituagiza, enendeni mkawaponye watu hawa, lakini miujiza haipo, mvuto haupo. Kuna nira inatusumbua, kuna nira iko ndani yetu. Leo kuna upako wa kuvunja nira katika jina la Yesu. Naomba sikiliza rafiki yangu mpendwa, Mungu akusaidie unapoendelea kusikiliza. Ziko nira, Shetani ametufunganisha na nira za kukataliwa katika kuhubiri Injili. Ametufungamanisha na nira za kukosa pesa, tusipate pesa za kuihubiri Injili ya Kristo Yesu. Leo uko upako, uko upako ambao unaenda kuvunja hizo nira, iwe ni kwa mchungaji, iwe ni kwa nabii, iwe ni kwa mtume, iwe ni kwa mama mchungaji, iwe ni kwa mzee wa kanisa. Upo upako leo kwa jina la Yesu Kristo. Wangapi tuko tayari kupokea upako huo? Namba tatu, upako unahusishwa na mtu yeyote aliyefanya agano na Yesu Kristo. Mtu aliyeokoka amefanya agano na Bwana wetu Yesu Kristo, huyo ndiye anayehusishwa na upako. Ukisoma katika waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule, waraka wa kwanza wa Yohana mlango ule wa pili mstari wa 20 na mstari wa 27, Biblia inasema hivi: nanyi mmepakwa mafuta na yeye aliye mtakatifu, nanyi mnajua nyote. 27, nanyi mafuta yale mliyoyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena Ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha kaeni ndani yake. Mafuta ya agano yanaitwa. Mkristo yeyote ana agano na Mungu. Kama una agano na Mungu, sasa haya mafuta yanakuhusu. Wangapi wameokoka hapa, wasikilizaji wangu? Wangapi wameokoka? Wapunge mkono mbinguni namna hii. Msikilizaji wangu Isaya Kapagi TV, kama umeokoka punga mkono hivi pale ulipo, alafu mshangilie Mungu kwa jina la Yesu. Upako huu ni wa kwako, upako huu unakuhusu. Hapa kanisani upako huu unatuhusu. Uniangalia kwenye television, upako huu unakuhusu. Naongea na wewe pale Kenya, unawasiliana na mimi, unasema mchungaji, nampenda huyu Yesu, naipenda injili unayoihubiri, nawasikia vijana wangu, niko pamoja na ninyi. Sikiliza siku ya leo pale Kenya, wateja wetu pale Kenya mnaofuatilia injili hii leo, upako utakwenda kushuka juu yako. Kaa tayari. Kaa tayari, naziona nguvu za Mungu zinakwenda kushuka pale pale nyumbani ulipo. Pale Zambia, naongea na rafiki zangu pale Zambia, mnatamani upako. Leo upako utashuka na kwenda kubadilisha kila kitu, kitabadilika. Biashara zitanyoka, kazi zitanyoka, huduma zitanyoka, ndoa zitanyoka. Kwa sababu gani? Kwa kutiwa mafuta, nira zinakwenda kuvunjwa. Shangilia Yesu pale ulipo kwa jina la Bwana. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Ninawapenda sana. Yaani mnaposhangilia namna hii ninawapenda sana, na mbingu zinashangilia. Haleluya. Nira ni kitu gani basi? Nira. Tunaposema nira, nira ni kitu gani? Nira ni kifungo ambacho kinazuia makusudi ya Mungu, yale ambayo Mungu anatamani ayafanye kwako hayafanyiki. Kitu gani kinazuia hapo? Nira inazuia. Nira inazuia. Unakuta mpendwa anapambana na jambo fulani, anatamani kufika mahali fulani, mpendwa, mtu aliyeokoka, lakini kuna kizuizi, lakini kuna ukuta. Unatamani baraka ziwe nyingi kwako, lakini kinyume kwa chake zinakuja huzuni ndani ya moyo. Husogei, upigi hatua, huendi mahali ambapo unatamani ukafike. Nini kinasababisha? Nira. Kitu gani wapendwa? Ongea kwa sauti. Kitu gani wapendwa? Leo inaenda kuvunjwa katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya nira ni kukutoa katika kusudi na mpango wa Mungu. Ndiyo kazi ya nira. Hebu naomba nipe macho yako msikilizaji wangu, hebu niangalie sasa nikuonyeshe nira ni kitu gani. Nira ni kitu gani? Nira ni kitu gani? Hebu nipe Biblia hapo ndogo iko hapo chini, ndefu ndefu hiyo. Nipe nionyeshe nira jinsi ilivyo. Hii hapa. Asante sana. Hebu niangalie vizuri. Nira sasa, chukua huu mti, huu ni mti. Hii ndio nira, ni mrefu labda futi kadhaa, futi 10, futi 12 huko nyuma. Sasa huo mti, angalia, huo mti unawekwa hapa, unawekwa hapa, unawekwa hapa shingoni kwako. Huo mti unaweka huku na mwingine unawekwa upande huu. Sijui kama mnaniona vizuri. Hili taya limeshafungwa na huo mti na shingo mbele, hakuna kuangalia nyuma. Sasa hapa katikati kwenye mti na mti panafungwa kamba, inafungwa kamba kukuzunguka shingo lako. Kwa nini? Mwingine naye ndivyo walivyofanyiwa watumwa baba zetu waliotangulia. Kwa hiyo unafungwa hapa na kamba na mti mwingine huku. Angalia, huu ndio mti. Kwa hiyo taya langu haliwezi kugeuka kwenda kushoto, haliwezi kugeuka kwenda kulia. Kwa nini? Kuna nira imenifunga, na kuna mtu mwingine nyuma naye amefungwa hivyo hivyo, amefungwa nira, amefungwa nira. Hiyo ndio nira, ni mti linarudi nyuma, mwingine naye anafungwa nira na mzigo linakuwa mgongoni hapo, wanapelekwa na watumwa. Na sasa hebu niangalie, wakati nira iko hapa, limti liko hapa, siwezi kugeuka tena, siwezi kugeuka tena, siwezi kuangalia hivi tena. Kwa nini walifanya vile? Walifanya vile kusudi watumwa Wasije wakaangalia pembeni wakaona, ndivyo ilivyo. Wasije wakageuka wakaangalia pembeni wakatoroka, ndivyo ilivyo. Shetani ametufanyia hivyo katika ulimwengu wa roho. Tunatamani tugeuke, tufanye mapenzi ya Mungu, tuhubiri watu waokoke, tuwalete kutoka kaskazini, kusini, mashariki na magharibi. Hauwezi kwa sababu nira imekufunga. Unatamani nijenge nyumba nzuri, he Bwana wangu we, he Bwana wangu Yesu. Unatamani ujenge nyumba nzuri yenye tiles nzuri, ugeuke uangalie hivi, nira imekufunga, hakuna kugeuka. Oh, unatamani uwe na mume mzuri, nira imefunga, huwezi kugeuka namna hii. Unatamani uwe na afya katika mwili wako, nira imekukamata, huwezi kugeuka namna hii. Wapendwa, hicho ndicho chanzo cha tatizo. Nimekuambia hata wafalume walikuwa na nira, hata manabii waliotangulia walikuwa na nira, ililazimika watiwe mafuta, na sisi ndiyo shida inayotupata. Tunatamani tufike mahali fulani, warokole. Yo, ngoja niongee hivi, uamsho uko mikononi mwetu. Mungu hawezi kutuacha tuendelee kunyanyaswa na nira za Ibilisi. Wakati alimwaga damu yake msalabani, alimwachilia na Roho Mtakatifu, akasema atakapokuja huyo atawakumbusha yote, atauhakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi na hukumu, naye atamwagwa juu ya watu wote katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Leo anamwagwa kwa jina la Yesu. Yoeli 2 mstari wa 28 anasema atamimina Roho wake juu ya watu wote. Lakini Matendo ya Mitume mlango wa 2 mstari wa 17 anasema atamwaga. Wangapi wako tayari leo kumwagiwa upako wa Roho Mtakatifu? Pale ulipo anza kuchangamka, pale ulipo anza kuchangamka, pale ulipo anza kuchangamka. Uko upako nauona, yako mafuta kutoka mbinguni yanamiminika ili kuvunja hizo nira katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Sikiliza sasa, katika Torati 28 mstari wa 48 Mungu anasema nitawafunga kwa kongwa, kwa nira ya chuma. E Mungu wangu. Pale tumeona ni nira ya mti. Nira Kiswahili kingine inaitwa kongwa, kongwa. Sasa Mungu anasema hivi, wengine watafungwa na kongwa na nira ya chuma. Soma mwenyewe Kumbukumbu la Torati mlango wa 28 mstari wa 48. Kuna watu wamefungwa nira ya chuma, kuna watu wamefungwa nira kongwa la chuma. E Mungu, iko gesi kutoka mbinguni yanaitwa mafuta ya kuvunja nira. Hata kama ni chuma umefungiwa taya zako zisizunguke, hata kama come on, hata kama ni chuma umefungiwa shimo lako, anasema nira italegezwa, ataivunja nira leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ndio tunajitahidi, tunapiga injili, tunapiga mikutano, hakuna watu kanisani. Tunajitahidi, tunalima, tunafanya biashara, tunafanya kazi, hakuna mafanikio. Mchungaji mmoja anapiga kelele, anasema mtume na nabii, anastaki kwa mtume, anamwambia nimelima mashamba mengi Dodoma, yote yameungua na jua, sijapata kitu, naomba unisaidie mtume na nabii. Mtume na nabii hana kitu cha kutusaidia. Mtume na nabii ni mwanadamu kama wewe, anayeweza kutusaidia ni Yesu mwenyewe, ni Roho Mtakatifu ndiye anayeweza kuvunja hilo kongwa. Litavunjika leo kwa jina la Yesu, litavunjika leo kwa jina la Yesu. Hata kama ni kongwa la chuma, hata kama wamekufunga na kongwa la chuma, uendelee kuteseka katika ndoa yako, litavunjika leo baada ya kutiwa mafuta. Wangapi tuko tayari tutiwe mafuta leo kwa jina la Yesu? Na Na mchungaji pale, naongea na bishop pale. Najua mnasikiliza injili kama hizo, maana mnapenda kushare na watumishi wengine. Naongea na mtumishi wa Mungu, nabii, mwinjilisti huko pale nyumbani, unasafa rafiki yangu. Tunajitahidi kufanya hivi na vile, tunagonga mwamba. Mawazo yetu ni mazuri sana, tumtumikie Mungu. Fikra zetu ni njema sana, na tumeitwa kweli, tuna wito wa kumtumikia Mungu, lakini kila tunalolifanya halisogei. Kama Mungu alimtia mafuta Haruni na watoto wake, yako mafuta kwa ajili ya uamsho, yako mafuta kwa ajili ya uamsho. Nasema yako mafuta kwa ajili ya uamsho, uko upako kwa ajili ya uamsho. Tunakwenda kupokea upako wachungaji. Pokea leo upako huu. Najua unanisikiliza mpendwa, pokea upako huu leo, hata kama ni upako, hata kama ni nira ya chuma, umefungiwa kichwa kisizunguke, shingo lisizunguke, ukaona mambo mema, linavunjwa leo kwa jina la Yesu. Ndio, una nira ya madeni imekuzunguka, usione raha. Nira ya madeni imekuzunguka, hauoni raha. Hauwezi kuzungusha kichwa ukafurahia dunia, huwezi. Una nira ya kutokuolewa, huwezi kuzungusha kichwa. Mwanamke mzuri mweupe, mwanamke mzuri cheusi, mwanamume mzuri, huwezi kuoa. Iko nira Ibilisi amekufungisha nayo, amekufunga na kamba, anasema tumempata, hatoki hapa. Unaenda kwenye makanisa kuombewa, hamna kitu. Unatoa sadaka kwa mitume na manabii, hamna kitu, huolewi. Dawa iko kwa Yesu leo, dawa iko kupakwa mafuta na Roho Mtakatifu. Nira inaenda kuvunjika, nasema nira inaenda kuvunjika kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Tuko tayari kupokea upako huu? Wangapi wako tayari kupokea upako huu? Nauliza tena, wangapi wako tayari kupokea upako huu? Turudie Isaya 10:27. Nikunong'oneze kitu hapo. Angalia Isaya 10:27. Anasema na itakuwa katika siku hiyo mzigo wake utaondoka begani mwako. Lini? Siku ya kutiwa mafuta ya upako, siku ya kupakwa mafuta na Mungu mwenyewe ya kuvunja nira. Anasema na mzigo wako utaondoka begani mwako. Niangalie mpendwa, sisomi maandiko. Ukiangalia Mathayo 11 mstari wa 28, nira yangu ni, anasema Yesu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi mno. Hebu angalia, Yesu ana nira yake na mzigo wake ni laini. Mzigo ni nini? Mzigo ni dhambi. Umeokoka, unakuja kanisani, unatoa sadaka na zaka, umeokoka, unampenda Yesu, ukosi ibada, michango ukosi, lakini kuna dhambi inakushinda. Huo ni mzigo, huo ni mzigo. Unaweza kuishi na wenzako na mume wako na mke wako, lakini bado kuna dhambi zinakuelemea, unashindwa kuziacha. Hiyo ni nira. Ni kitu gani kanisa? Unasikia huyu baba ameokoka kweli na ni fundi wa kujenga, lakini ni kiwembe, ni mzinzi kweli. Kitu gani kiko hapo? Nira imemfunga mtu huyu, hawezi kufanya anavyotaka. Dhambi ni mzigo. Dhambi, kanisa, mtu unayenisikiliza, dhambi ni laana. Dhambi ni laana. Mtu akiwa na mzigo wa dhambi, oh, leo uko upako utavunja. Bwana asifiwe. Usikate tamaa, leo uko upako utavunja huo mzigo wa dhambi. Bwana asifiwe. Mtu mwenye mzigo wa dhambi ambao ni nira, utamkemea ni kama vile unamtania tu. Utamwambia ndugu yangu, unaenda motoni, atakuwa anacheka tu. Unamwambia rafiki yangu, hizo dhambi zinakupeleka mahali pabaya, yana anafurahi, yaani afanye nini sasa? Anafyonza tu watu.
Anatukana tu watu. Hiyo ni mzigo. Kuna nira ya mzigo wa dhambi. Unakuta mtu anadokoa dokoa tu, yaani ameokoka na kanisani anaenda na zaka anatoa, lakini akiona kitu shuleni, labda akiona kitu kimekaa vibaya vibaya, anadokoa. Huo ni mzigo wa dhambi, ni laana tupu. Sikiliza, ukiwa na mzigo wa dhambi utakuta mtu anafyonza fyonza tu. Biblia inasema usimfyolee ndugu yako. Mungu amekataza. Kwa nini mtu anafyolea ndugu yake? Ana mzigo wa dhambi. Kwa nini mtu ana matusi? Unajua kuna wakati unaweza kupita tu barabarani ukashangaa tusi linakuja linaporomoka na unasema nimeokoka. Ndio, unatamani uache, lakini bado unafuatiliwa. Kwa nini? Kuna mzigo uko begani kwako, sio shingoni, sio shingoni wapendwa, huo ni mzigo uko begani. Umebeba ni mzigo la dhambi na ni mzigo lizito sana. Ubaya wake wa mizigo ya dhambi ambayo ni nira umefunganisha nayo. Ukisikiliza sana utasikia hata baba yake alikuwa hivi hivi, alikuwa mtukanaji kweli, alikuwa kidokozi kweli, alikuwa hivi hivi, alikuwa na chuki, alikuwa na hasira sana. Ndio hata bibi yake alikuwa hivi hivi. Ujue hiyo ni nira. Sasa ukiwa na mzigo wa dhambi ni laana, huwezi kubarikiwa, huwezi kumwona Mungu akifanya kazi pamoja na wewe, huwezi kumwona Mungu akienda pamoja na wewe kwa sababu una mzigo wa dhambi. Unaweza kuwa ni mchungaji lakini una vitu vya ajabu ajabu tu, maanake una mzigo wa dhambi, una nira ya mzigo wa dhambi. Sasa kutiwa mafuta au upako maana yake ni Maana yake ni kwamba tangu leo, baada ya kuomba maombi haya, tutaomba pamoja, tutatubu mbele za Yesu, mbele za Mungu. Yesu aliyetumwagia damu pale msalabani ni Mungu kweli. Tutatubu mbele zake. Sasa tutatia mafuta kwa Roho Mtakatifu. Tukishatia mafuta sasa, kila kusudi lililopangwa na Mungu katika maisha yako litafanyika bwerere bwerere kwa jina la Yesu. Kila kusudi ambalo lilipangwa lifanywe na Mungu litanyooka hivi namna hii, litakwenda kwa mstari, litaenda kufanikiwa, litaenda kufanikiwa, litaenda kubarikiwa, litaenda kuinuliwa, litaenda kutukuka, litaenda kuonekana. Watu watasema huyu ni yule, ndio ni yule yule, lakini leo amepakwa mafuta, ameomba maombi ya kupakwa mafuta. Ni huyu alikuwa mgonjwa, ndio leo amepakwa mafuta. Nira imevunjwa. Wangapi tunataka nira ivunjwe leo kwa jina la Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mchungaji, mbona tunaomba siku zote? Tunaomba nguvu ya Roho Mtakatifu. Hujaomba nguvu ya kuvunja nira. Umeomba Roho Mtakatifu tu. Ulitakiwa uombe kitu unachokijua. Uombe nataka upako wa kuvunja nira. Sikiliza, nira ni adui. Nira ni kizuizi kinachotoka kwa adui. Leo tukipakwa mafuta haya kutoka kwa Mungu mwenyewe, wapendwa, nakwambia iliyo kweli, wale maadui zako waliokuwa wanazuia yo, yale mafuta yanaenda kupiga kwa jina la Yesu. Yale mafuta yanaenda kupiga wale maadui wanazuia biashara yako isiende vizuri, biashara yako isifanikiwe. Wengine wanauza, wewe hauuzi. Haya mafuta ambayo tunakwenda kuomba, huu upako tunaenda kuomba, biashara itanyoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Biashara itanyoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hiyo ndoa imekaa vibaya, imekaa kaa tu sendema, ni kama ufukuzwe kesho au hata leo ukirudi ufukuzwe. Baada ya kupakwa mafuta, hiyo ndoa itadumu. Nasema itadumu. Wangapi wananielewa asubuhi ya leo? Wangapi wananielewa asubuhi ya leo? Wangapi wako tayari kupokea mafuta hayo kwa jina la Yesu? Yo, Kwa shuleni unapata C, C, tunataka upate A, upate B. Nini? Kuna nira zimekufungamanisha ili ushinde kufaulu vizuri. Masomo wanayosoma wale, tuition unazoenda, tuition ni ile ile, lakini wenzako wako na A, wako na B, wewe uko na D. Wewe come on, iko nira tutaivunja leo wanafunzi, iko nira itavunja leo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Kazi imefungisha nira. Kazi imefungishwa nira. Ngoja nikwambie rafiki yangu, huwezi kuomba kitu ambacho ukijui, ukielewi. Utaombaje kitu ambacho ukijui? Na Mungu ni mwaminifu na wa kweli. Anasemaje? Mkiwaambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, itakuwa hivyo. Uambie mlima huu, useme leo, Bwana Yesu, nina nira hii, kuna nira inanizuia hivi. Ukiomba hivyo Mungu atatenda. Sikiliza, amesema hivi, je, mtu akiomba samaki atapewa nyoka? Atapewa nge? Au akiomba mkate atapewa jiwe? Ni Mungu anazungumza hivyo, na sisi tumeomba, hatujaomba kikamilifu inavyotakiwa. Omba useme hivi, Yesu, Roho Mtakatifu, nitie mafuta ili kuvunja nira hii, niondolee mzigo huu hapa. Sema vile ambavyo unaona mzigo umekuelemea. Kama ni mzigo wa dhambi, useme nina dhambi ya hasira, nina dhambi ya vinyongo, nina dhambi ya kutokuelewana na watu, nina dhambi ya kukasirika kasirika, nina dhambi, nina mzigo, nataka nisema nira hii. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nina nira, silielewi neno, sielewi Biblia. We sema tu, una nira gani na kuzuia? Mimi mwenzenu sipendi hata kusoma Biblia nikiwa nyumbani, sipendi hata kuimba nikiwa nyumbani. Napenda nifanye kazi zangu na biashara zangu na shughuli zangu, sina muda wa kuimba. Una nira imekuzuia kwamba usimwimbie Bwana, usimsifu Bwana, usimtukuze Bwana, usisome neno lake. Una nira. Basi nyosha sentensi, sema mimi nina nira ya uasherati, mimi nina mzigo wa nira wa zinaa, mimi nina mzigo wa nira wa hivi wa hivi. Sema vizuri, mafuta yatashuka leo, yatamwagwa leo. Tutaona watu hapa wakipinduliwa, wakianguka chini. Kwa nini? Mafuta yanakwenda kushuka, mafuta yanakwenda kushuka. Shangilia, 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 shangilia! Haleluya! Oh, sikiliza niangalie mpendwa. Aya, ukishapakwa mafuta na Roho Mtakatifu mwenyewe. Sina chupa, mbona unashangaa shangaa? Sina mafuta hapa nilipo, sina chupa cha mitume na manabii. Ninayo mafuta kutoka mbinguni. Tangu Jumatatu haya mafuta yalianza kumwagika juu yangu, nikaambiwa wapelekee watu wangu wanaosikiliza Isaya Kapagi TV, wapelekee watu wangu wanaosikiliza mahubiri haya. Tangu Jumatatu, somo hili ni la tangu Jumatatu, wiki nzima nimezidi kuliombea mbele za Bwana, wiki nzima nimezidi kulipeleka mbele za Bwana. Ndio maana lina nguvu, ndio maana lina uwezo wa kubadilisha, na unaenda kubadilika sasa hivi kwa jina la Yesu. Unaenda kufurahi kwa jina la Yesu Kristo. Utafanya biashara kwa raha. Haleluya, haleluya. Utaishi na mkeo na mumeo kwa raha. Haleluya, haleluya. Hata kama mumeo amekosea, utaongea naye kwa upendo, ukimjali kwamba ni baba yako. Hata kama mkeo amekukosea, umemkosea, mtaongea kama marafiki. Kwa sababu gani? Kwa kutia mafuta, nira ya hasira imevunjwa. Kwa kutia mafuta, nira ya mafarakano imevunjwa. Usione wapendo wanafarakana ovyo ovyo, wanagombana ovyo ovyo. Shida ni mzigo. Kuna nira ya dhambi, mzigo wa dhambi. Uvunjwe usivunjwe, uvunjwe usivunjwe, uvunjwe usivunjwe, uvunjwe usivunjwe. Nauliza, uvunjwe usivunjwe? Come on. Ukitiwa mafuta, kusudi la Mungu linaenda kutimia. Haleluya, haleluya, haleluya.
Ukitiwa mafuta roho ya Roho Mtakatifu, nataka nikwambie kazi ya Mungu itaenda raha. Utaiona kazi ya Mungu njema shwari. Utaenda kushuhudia mbali ukiwa na raha moyoni. Utaenda kuombea wagonjwa ukiwa na raha moyoni. Tamani kumiminiwa mafuta. Nataka kumaliza, tuombe. Haleluya. Wangapi wanatamani kumiminiwa mafuta hayo sasa hivi kwa jina la Yesu? Msikilizaji wangu Isaya Kapagi TV, nasikia upako wa kuomba, nasikia upako wa kuomba. Sikiliza, Yoeli alisema kwamba atawamiminia roho wake, lakini Matendo ya Mitume Luka anatuambia ya kwamba atawamwagia watu wake roho wake, atawamwagia roho wake. Wangapi jamani wana machozi katika maisha yao? Watumishi wangapi wana machozi katika maisha yao? Wachungaji wangapi wana machozi katika maisha yao? Leo tutamani tumwagiwe. Huwezi kutamani gauni ambalo hulipendi, huwezi kutamani suruali ambayo huipendi, huwezi kutamani shati ambayo huipendi. Unapenda shati unayoipenda ndio nanunua. Ipende leo upako huu umiminike ndani yako, ufanye kazi kwa raha, ufanye biashara kwa raha, uishi kwenye ndoa kwa raha. Hiyo nira katika ndoa yako inaenda kuvunjwa. Wangapi tuko tayari ndoa hivi nira ivunje sasa hivi kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanakuja kanisani wala hawa hata hawana raha na huyo Yesu, wanakuja tu kanisani ili tu waje na wao waonekane wameabudu, lakini kwa kweli hawampendi Yesu. Wanasema huyu Yesu mbona hajanijengea nyumba nzuri? Huyu Yesu ameniacha nikae nyumba ya kupanga. Huyu Yesu ameniacha niishi maisha magumu. Huyu Yesu amenifanya ndoa yangu iwe mbaya. Huyu Yesu ananifanya nifanye kazi ya mshahara kiduchu. Huyu Yesu. Kwa hiyo watu hawana raha. Leo baada ya kupaka mafuta, utakapotiwa mafuta na Roho Mtakatifu, uombe kile unachokijua, uombe vizuri, utaona raha kwa Yesu. Amina. Utaona raha kumtumikia Yesu. Haleluya. Utaona raha kwa Yesu. Piga makofi na vigelegele. Bwana asifiwe. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Wangapi anasema mchungaji, ninalo mzigo mgongoni, ninalo mzigo liko begani kwangu, ninalo mzigo la dhambi, nina nira ya chuma. Kwa nini nira ya chuma? Chuma kikatiki upesi. Kuna majaribu, matatizo yanaendelea kila mwaka, kila mwaka, kila mwaka hakuna pesa, kila mwaka hakuna hela. Hiyo ni nira la chuma, livunjike leo kwa jina la Yesu, livunjike leo kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wamenenewa, yani mtoto amenenewa maneno, amenenewa maneno mabaya, huyu asifanikiwe, avutage bangi tu, huyu asifanikiwe, anywe pombe tu, huyu asifanikiwe, asukume mkokoteni tu, huyu mwanaume asiwe na kazi, abaki maisha magumu tu hivi hivi, kazi hakuna, biashara hamna, maisha magumu. Ni watu wamenena maneno hayo yambo yesayanto. Wakati naliitia jina la Yesu, wakati ninamwambia Mungu, achia upako, achia upako, achia upako. Naomba mtaje mtoto wako kule nyumbani, mtaje mume wako kule nyumbani. Haya mafuta hayana mpaka, haya mafuta yataenda kwa jina la Yesu. Haya mafuta yatapenya kila mahali, hata kama ni kwenye jiwe yataenda, yataingia, hata kama ni kwenye ghorofa yataenda, yataingia. Wangapi watafanya hivyo leo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu tumefika mahali mtu anajiona mnyonge. Yaani kuna watu wamefika mahali anajiona mnyonge kwa Yesu. Yesu hujanipa hiki, Yesu sina hiki, nyumba nzuri sina, nakaa nyumba za kupanga, mimi ni wakuumwa magonjwa tu. Yesu, mimi hata sura nzuri sina, ndio maana sipati wachumba wa kunioa. Yesu, angalia mimi hata mume hanipendi. Kuna watu ndugu zangu, kuna watu ndugu zangu wana huzuni katika hii dunia. Kuna watu wako makanisani wana huzuni jamani. Kuna watu wanatoa zaka makanisani, mpaka malimbikizo ya zaka, lakini bado ni watu wamekataliwa. Hata kiongozi pengine wa kanisa, mzee wa kanisa, ukienda kumwambia tatizo lako anakuambia na wewe hebu nenda kwanza, utaniona kesho kutwa, kesho kutwa, kesho kutwa. Mtu huyu anakata tamaa, mtu huyu amekata tamaa mpaka sasa hivi ninavyohubiri neno hili, ni mtu wa kukataliwa tu. Umenyongeka sana, umechoka, umesema sasa kumtumikia Mungu kuna faida gani? Kumtumikia Mungu sasa kuna faida gani? Yaani mimi nimedharaulika na kila mtu. Unajiangalia kimwili chako kilivyo chembamba chembamba, unasema labda ni hiki kimwili. Nisikilize nikutie moyo, yako mafuta leo yanakwenda kumiminwa juu yako. Yako mafuta yanakwenda kumwagwa, sio kumiminwa, yatamwagwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Oh. Yuko mtu mmoja namsoma katika Biblia, anaitwa Daudi. Daudi alichukiwa, ndugu zangu. Daudi alipelekwa na baba yake Yese, alimtimulia kule polini akachunge kondoo. Kijana mdogo nampelekaje kuchunga kondoo? Kijana mdogo nampelekaje kuchunga kondoo? Daudi alipelekwa mbali na baba yake akachunga kondoo. Alipokuja Samueli ili kumtia mtu mafuta katika nyumba ya Yese, Yese hakumkumbuka Daudi. Alimkataa Daudi, alijua huyu si chochote wala si lolote, kwanza ni mdogo mdogo kuliko wote. Akawaleta kina Eliabu mbele ya mtumishi wa Mungu Samueli nabii, akamwambia huyu hapa naona nafaa, umtie mafuta. Samueli akasema hapana, Mungu hakumchagua huyu. Akamleta na mwingine akamwambia huyu Bwana hakumchagua huyu. Angalia rafiki yangu unayenisikiliza mahubiri ya leo, Mungu hakumchagua huyu. Akaletwa na mwingine akasema Mungu hakumchagua huyu. Akamwambia Yese. Samuel akamwambia Yese, huna mtu mwingine, huna mtoto wako mwingine, huna mtoto wako mwingine. Mafuta yako kwenye chupa, mafuta yako kwenye chupa, mafuta ya upako, mafuta ya mzeituni pure yasiyochanganywa, yameshikwa na Samueli nabii wa Bwana. Mafuta yanamsubiri mtu ambaye amedharauliwa, yanamsubiri mtu ambaye ametupwa na baba yake kwenda kuchunga kondoo. Yo, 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 yo. Mafuta yanamsubiri. Samuel akasema no, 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 yes, yes, no, no, no. Huna mtu mwingine, huna mtu mwingine katika hawa jamaa yako. Yesu akamwambia naye mdogo anachunga kondoo. Oh. Yesu mwenyewe alimsahau hata kumuita katika sadaka ile, alimsahau Daudi. Yo, akamwambia mwite huyo huyo namtaka, huyo huyo namtaka, huyo huyo namtaka. Pembe ya mafuta ilikuwa inamsubiri wewe uliyedharauliwa. Pembe ya mafuta kutoka mbinguni, pembe ya mo yata yopo seke ya topo koseketa. Ndio umedharauliwa, unaonekana si kitu mchungaji, unaonekana ufai katika jamii, huna kanisa, huna washirika, huna pesa, huna chochote. Naongea na wewe mpendwa, huna mume wa kukusaidia, wenzako huna waume wanaowasaidia, unaishi maisha magumu, umekataliwa ya, umekataliwa ya, kwa sababu unauma HIV, kwa sababu una magonjwa, unaonekana kitu dhaifu ya. Samueli akamwambia Yese, huyo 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 aliyekataliwa, huyo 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 ambaye watu wanamcheka, huyo huyo anasali kanisa la mbao, huyo huyo ndiye namtaka Samson. Sa wewe Yese, namtaka huyo, namtaka huyo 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 aje. Alimtia mafuta, alipokuja akamtia mafuta, alipomtia mafuta Daudi, mafuta yaliposhuka ndani yake, ngoja nikwambie, alimwangusha Goliati, alimwangusha Goliati, alimwangusha Goliati. Mungu alikuwa anasubiri ufike mahali ulipofika.
Umechoka, umekataliwa. Mungu alikuwa anasubiri ufike mahali ulipofika, ujione ufai, ujione ufai, umejaa masikitiko, unajiona hata mkeo anakudharau kwa sababu huna pesa, na mumeo anakudharau kwa sababu ni golikipa nyumbani, kila kitu lete, kila kitu lete. Umedharauliwa, umekuwa kama Daudi. Mungu alikuwa anakusubirisha akupaka mafuta leo. Leo atakupaka mafuta kwa jina la Yesu. Yuko Roho wa uzima, atakupaka mafuta leo, atakupaka mafuta leo. Kaa tayari mpendwa, kumua Goliati anayewasumbua Israeli wote, kuwaua mapepo wanaosumbua nchi ya Tanzania. Wangapi tuko tayari leo tupake mafuta kwa jina la Yesu? Haleluya, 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 haleluya. Mafuta yanakwenda kukutangaza. Hayayayayaya, ngoja nikwambie, kazi ya mafuta ni kumtangaza mtu. Mafuta yalimtangaza Daudi, yalimtangaza kwa mfalme wa nchi nzima. Mfalme wa nchi nzima akasikia habari za bwana mdogo aliyefukuzwa alishe kondoo. Sikiliza nikwambie mwanangu, na nisikiliza, Yesu hajakuacha bure, alikuwa anasubiri ufike mahali hapa. Tuonekana tumekataliwa na kila mtu, hata wakuu watudharau, lakini angalia mafuta, kazi inayokwenda kufanya. Mafuta yanakwenda kukutangaza ya kwamba huyu ni Daudi, nimeweka mafuta ndani yake, aliweza kumuua simba na dubu, anaweza kumuua Goliath. Ndivyo ilivyokuwa. Goliath alianguka, hakuanguka. Goliath alianguka, hakuanguka. Goliath alianguka, hakuanguka. Alianguka kwa sababu gani? Sauli alimshinda Goliath. Eliabu kaka yake Daudi alimshinda Goliath. Maaskari wote wa Israeli walimshinda Goliath. Wewe pale unaweza kupigana vita sasa, vita vya uamsho unaweza kupigana vita sasa. Ndio Mungu alikuacha ufike hapo ulipofika ili akutie mafuta, akutie mafuta. Wangapi wako tayari kutia mafuta na Roho Mtakatifu? Kutia mafuta, simama juu pale ulipo, simama juu pale ulipo. Nasikia nguvu ya kuomba.